Ajali ilitokea asubuhi wakati dereva wa trela iliyokuwa inatoka Narok kuelekea Mai Mahiu alipopoteza mwelekeo na kugongana ana kwa ana na gari aina ya Toyota Premio.
Kuna trela mbili zilikuwa zinakimbishana kutoka hapa juu, ni kama walikuwa wanashindana kwa hizi laini mbili, so wakiwa wanashindana ni kama zilikatika brake, ndio zikaleta hii ajali, unaona.
Kisha kukagongana basi la Enacoach na matatu ya Narok Line upande tofauti wa barabara. Watu wawili walifariki papo hapo.
Kuna trailer ni kama ili lose control. So this trailer venye ili lose control ikakuja ikapita na Nissan yenye ilikuwa kando yetu ikasonga nayo kabisa. So bahati mbaya zilikuwa mbili. Hiyo ingine ikapita ikaenda ndio ikamaliza watu. Actually imegonga gari kama sijui there are more than three. Na hiyo ingine ya mwisho ndio ilikuja sasa ikatumalizia gari yetu ya side, but we thank God sisi kwa gari nayo tulipata tu minor injuries.
Muda mfupi baadaye trela ya pili pia iliyokuwa inatoka Narok kuelekea Mai Mahiu kwa mwendo kasi ilipata ajali papa hapa. Trela iligongana na gari aina ya Toyota Prado iliyokuwa upande tofauti. Watu watano walipoteza maisha.
Kaona hiyo ingine ni kama alijaribu kushika breki akiona mwenzake ameanguka. Hiyo gari ilianza kuruka kutoka huko juu, ikaruka tu. Hiyo Prado niliona ikipanda kutoka juu, nikakimbia mbele yake. Kufika hapa nayo ilikuwa na mbio sana, ndio ikapatana head on. Sasa ile trela yenye iko huko ndio ikagonga ile Prado ikairudisha pale, ndio ikarusha injini pande. So mimi wakati niliona imenifikia, nikajaribu kukimbia huko, ndio nikaanguka pale, ikapita nyuma yangu ikaenda hivyo.
Mabaki ya magari yote yaliyohusika katika ajali yamepelekwa katika kituo cha polisi cha Ntulele. Zaidi ya watu 20 walijeruhiwa katika ajali hii iliyoua watu 7. Kufuatia ongezeko la ajali za barabarani na vifo hasa katika msimu huu wa sherehe, madereva wametakiwa wawe makini zaidi barabarani. Innocent Ogaro, Runinga ya K24.